Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi leo ikiwa ni Agosti 31 mwaka wa 2025. Tukiwa tunafikia tamati ya mada kuu mwezi huu, Mwinue Yesu juu kama aliyesulubiwa. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Leo tunakuja mbele zako kwa ushindi na furaha. Leo tunakuja tukishangilia, tukisema asante Yesu, kwa sababu umetembea nasi kwa siku hizi 31. Umekuwa pamoja nasi, umetupatia afya njema, umetulinda dhidi ya hila za Ibilisi, na zaidi sana umeendelea kutupatia nafasi ya kujifunza neno lako. Jina lako litukuzwe. Asubuhi ya leo tena tunapoendelea kujifunza mada hizi kuu katika mwezi huu wa Agosti, tembea nasi, tufundishe kuyaelewa haya tujifunzayo. Katika jina lake Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amina. Mada ya leo inasema Mwokozi aliyesulubiwa na kufufuka. Imejengeka katika kitabu cha Ezekiel sura ile ya 17 aya ya 22 na 23. Neno la Mungu linasema, Bwana Mungu asema hivi, mimi nami nitakitwaa kilele kirefu cha mwerezi na kukipandikiza mahali, na katika vitawi vyake vilivyo juu nitatwaa kitawi kimoja kilicho chororo, nami nitakipanda juu ya mlima mrefu ulioinuka sana. Nitakipanda, nacho kitatoa matawi na kuzaa matunda, nao utakuwa mwerezi mzuri. Ilikuwa ni kwa kusudi la ulimwengu wa mbinguni kuweza kuona masharti ya agano la ukombozi kwamba Yesu alichukua adhabu kwa niaba ya jamii iliyoanguka. Kiti cha enzi cha haki lazima kiwekwe salama milele na milele. Kwa kafara ambayo Kristo alikuwa anakaribia kuitoa, mashaka yote yatakuwa yameondolewa milele na jamii ya wanadamu ingeokolewa kama wangerudi katika utii wao. Ni Yesu pekee ambaye angerejesha heshima kwa serikali ya Mungu. Msalaba wa Yesu pale Kalvari ungeangaliwa na ulimwengu usioanguka na ulimwengu wa mbinguni na mawakala wa shetani na jamii iliyoanguka, na kila mdomo ungezuiliwa. Katika kutekeleza kafara yake isiyo na kifani, Yesu angeinua na kuitukuza sheria. Angeifanya tabia tukufu ya serikali ya Mungu ijulikane, ambayo isingeweza kubadilishwa kwa namna yoyote ile, ili kumfikia mwanadamu katika hali yake ya dhambi. Ni nani awezaye kuelezea mandhari ya mwisho ya maisha ya Yesu duniani, majaribu yake katika ukumbi wa hukumu na kusulubishwa kwake? Ni nani aliyeshuhudia mandhari haya? Ni ulimwengu wa mbinguni, Mungu Baba, Shetani na malaika zake. Matukio ya ajabu yalitokea katika kusalitiwa kwa Kristo. Katika jaribio la kudhihakiwa kwake, washtaki wake hawakupata kitu chochote ambacho kingemthibitisha kuwa mkosaji. Pilato alitangaza mara tatu, mimi sioni hatia yeyote kwake. Hata hivyo, aliamuru Yesu apigwe mijeledi na kisha akamtoa ili apatwe na kifo cha kikatili sana kuweza kufikiriwa. Mandhari ya kutisha ya kusulubishwa yalifunua kile ambacho wanadamu wanaweza kufanya wanapokuwa chini ya utawala wa Shetani. Yalifunua vile matokeo yanavyoweza kuwa ikiwa Shetani angetawala ulimwengu. Wale walioshuhudia ghasia hizi kamwe hawakusahau picha iliyowekwa akilini mwao. Wengi waliongoka na waliwaambia wengine juu ya mandhari ya kutisha walioiona. Wengi ambao walisikia taarifa za kifo cha Yesu waliongoka na walianza kuyachunguza maandiko. Hivyo ndivyo yalivyotimizwa maneno, ndivyo atakavyowasitusha mataifa mengi. Bwana Mungu asema hivi, mimi nami nitakitwaa kilele kirefu cha mwerezi na kukipandisha mahali, na katika vitawi vyake vilivyo juu nitatwaa kitawi kimoja kilicho chororo, nami nitakipanda juu ya mlima mrefu ulioinuka sana.
Juu ya mlima wa mahali palipoinuka pa Israeli nitakipanda, nao utakuwa mwerezi mzuri, na chini yake watakaa ndege wa kila namna ya mbawa, katika uvuli wa matawi yake watakaa. Kristo alikuwa tawi hili, tawi la juu sana la kilele kirefu cha mwerezi. Alikuwa ni mmea uliokusudiwa na Bwana. The Signs of the Times, Julai 12, mwaka wa 1899. Leo ni Agosti 31, mada ikisema Mwokozi aliyesulubiwa na kufufuka. Ikiwa Bwana atatupatia nafasi ya kuwapo mwezi ujao, tutajifunza mada kuu isemayo Mwinue Yesu juu kama mponyaji wa mwili na roho. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.